Celebrate her for me. Celebrate her for me. Celebrate her for me. She made me feel I was in a class. Because a concept is given plus the examples and the scriptures behind. Hallelujah. I think somebody is challenged tonight. We encourage that gift to grow in the name of Jesus. We give you this platform to keep practicing because perfection is not acquired in a class. It is acquired in the field.
Inapatikana katika uwanja.
Knowledge is acquired in the class.
Maarifa inapatikana kwa darasa,
But perfection is acquired on the ground.
lakini ubora hupatikana katika mahali pa kazi.
So pastors, please create an opportunity for such young gifts to grow.
Wachungaji, pata nafasi kwa vipawa vidogo kama hivi kukua.
Those are teachers.
Hawa ni walimu, hawa ni walimu.
Those are teachers. God bless you, mommy.
Mungu akubariki sana mama, na Gabriel akupende zaidi, Gabriel akupende zaidi.
And may Gabriel love you more. May Gabriel love you more. I'm sure leo kabla aende kazini atakusurprise na kiatu ama ile nguo ya ushirika.
Hey.
God bless you so much. Ni wazee wameelewa nimesema nini.
Amen.
It is sacrificial.
Ni ya kujitolea,
It is unconditional.
ni ya kuwajibika.
Excuse me, excuse me. The love of God.
Upendo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
It was not easy to marry the woman I'm married to.
Haikuwa rahisi kumwoa mke ambaye nimemuoa.
Bwana asifiwe.
Amen.
She came from an Islam family.
Alitoka katika Uislamu.
And you know the stance of the Muslims.
Unajua msimamo wa Uislamu.
And now you know the stance of the Christians.
Unajua msimamo wa Kristo pia.
Lakini mwanadamu wa kawaida anakuambia kipendacho roho
Hula nyama mbichi.
hula nyama mbichi. Bwana asifiwe.
Amen.
What I'm seeing in her, the Islams cannot see.
Kila ambacho unaona ndani yake Waislamu hawezi wakakiona.
Christians cannot be able to see.
Wakristo hawezi wakakiona.
It is me who has seen.
Ni mimi tu nimekiona.
It is not a Muslim who has seen.
Sio Muislamu amekiona.
No other person have seen her.
Hamuna mwingine amekiona.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
I was mocked in church for her.
Nilitukanwa kanisani kwa sababu yake.
She was rejected by her own people.
Alikataliwa na watu wa kwao.
This thing love now.
Hey, hiki kitu upendo, hiki kitu upendo.
This thing love. I'm telling you.
Nakueleza.
Hata mbingu zikasikia leo ya kwamba nachukua mikono yangu na kumchapa mke wangu, itakuwa laana mbaya juu ya maisha yangu. Because Mungu anaangalia baadhi ya dhabihu na kujitolea ambako nimepeana ama nimeweka in place wakati natafuta huyu mwanamke, alafu nikuje niruke hiyo kitu tena. Bwana asifiwe. When it came to time kwenda introduction, my people hawakunipeleka because of their own opinion. Listen to me. Hawataki uoe huyo Muislamu, lakini hawakupei cha kuoa. Na wao wenyewe hawajaoleka, hawajaoa. The biggest mistake you can make in your life is to accept advice in your marriage by a person who is not married or a marriage dropout. That is the biggest poison you'll ever take in your life. Hallelujah. Then it happened to be, I hired people. Let me tell you, love is sacrificial. I hired people tukaenda kwa msichana for introduction. And the most encouraging thing, nobody raised the question. Nobody raised the question. And kuna wakati kama upendo uko genuine, Mungu naye ana provide neema inakufunika tu. Then I went there. Ikafika wakati wa wao kukuja kwetu, wao hawakukuja. Imagine unajipeleka introduction peke yako. Did we die? Are we not attractive? We are world changers today. Ni nini kinakukunja? Nini hicho kinakukunja kuja kila siku unakaa tu umechukua? Wewe uko na moyo moja, Martin, uko na moyo? Afadhali kidneys unaweza gawa, lakini moyo, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Moyo ni mmoja, ukaanguka nitakuzika. Na nishukuru Mungu ya kwamba kupitia kwa matanga ya Gloria watu 17 wameokoka na tukusahau. Kwa hivyo linda moyo wako, mtu asigware moyo wako makucha hivi akiendaenda. Love is sacrificial. She came introduction on her own. Wakati wa harusi ulipofika, haleluya, nikajua watu wa kwetu wadozi wana mali, wataleta magari, wataleta pesa. Nobody showed up. Nobody showed up. Haleluya. Pastor wangu naye akakuwa incited. Akakuwa incited.
Mungu akaleta tu watu wengine hata tuko tunajua kuvaa, tuwakina Pastor Felix huto. Tulikuwa tunakaa tu, kama tu toothpick, tu watu wengine tudogo dogo tu. We, nimepimia vijana manguo, nafikiria watakuja kunichukua kwa nyumba niende kwa line ni match. Nobody came. Nikaamua time inapita, nikaamua inafika saa 5 hakuna mtu amenikujia kwa nyumba. Nikatoka kwa nyumba nikaamua wenyewe nijipeleke church. Sikuenda na nguo yangu ya harusi kwanza. Nilivaa tu official, nikasema wacha nitembee church kwanza nijue ni nini kinafanyika pale Kaelo Junction. Wakati nilipofika huko nikapata aya, Pastor Felix amekuja na ushirika ingine, God will provide. Na hatukuwa tunajuana na Pastor Felix. Hata kwa mtu wa kujuana na yeye, afadhali Pastor Andrew tulikuwa tunajuana. Pastor Andrew tulikuwa tunajuana na yeye. But Mungu akaprovide. Nilipofika pale kwa church ground, nikapata kumbe things are just happening, brethren. Watu wamekuja wa decorations. Inadecoratiwa hiyo siku. Na mimi nafikiri ilidecoratiwa juzi na jana. Kwa sababu I've been busy with my wife to be. Tunazunguka huko tukialika watu, tukitengeneza pesa, tukifanya nini. I was a businessman and you see, mimi hata kama niko mgonjwa lazima nitengeneze pesa. So she's busy working there, she's busy. Kuna pastor mwingine huko Kaelo Junction, yeye na rafiki yake wameita mke wangu kwa hoteli, wamemchomea nyama. Wanamwambia huyu jamaa kuna mwanamke njiru na kuna watoto wangapi? Wawili. Yaani ukipata tu mwanaume msengenyaji unashindwa wewe, wakati tulikuwa tunaumbwa ulibeba udongo gani ukapeleka? Mke wangu naye usicheze naye, akakula nyama yao, akakula ugali yao, akakula kachumbari yao, na akasema huyu mwenye mwanamke na watoto wawili ndio ninataka. Akakuwa disappointed. Na ni pastor tu. Na hata sijawahi enda kwake, yeye anajua kwangu. Tukatoka love is sacrificial. And she does not come to ask. Hizi vitu ananiambia baadaye. Wakati tunaingia kwa kanisa, God provided. Police fulani marafiki zangu kwa katoa magari tu, nikabebwa. Referee mwingine akatoa Prado ikachukua mke wangu, mwingine akatoa Subaru. Imagine Subaru. Subaru kwa harusi ikaletwa. Mungu ni mwaminifu, mzee wa shika. Acha kujikunja bwana. Yangu hata chenda sana kutushire chenda sana kutushire papa. Maisha ni mafupi na moyo ni mmoja. Mtu asikukunja hapa na hata hana mbele na nyuma. By the way, ukamfuata in his private life is doing poor than you are. Alafu yeye anakuja kukukunja kunja hapa. Wakati tunapofika tunaenda tukachukua msichana tukakuja. Wakati tulifika tukamatch vizuri. Yaani Mungu amenifunika macho nisijue kuna kitu kinafanyika. Sometimes I repeat it again. God will give you a revelation prior to what is happening. And sometimes God will wait for some things to happen before he comes to tell you, because he judges the manner of the heart. Na asua anapojua huyu nikamwambia saa hii, nikaambia Josephine mapema saa hii, Josephine will quit. Josephine atalipuka na ataharibu mapenzi ya Mungu wakati huo. So Mungu anaamua wacha ifanyike, hata kama itakuwa ni nini, ni ya matope, but he sustains you by his grace in a manner that you will not be able to discover or feel what is happening. Tukaunganishwa na mke wangu. Baada ya kuunganishwa, tushavalishana pete, tunataka tu sign certificate, haiko. Pastor wangu akachukua microphone mbio mbio, akaenda kwa madhabahu, akadanganya wapendwa, nimeona kuna watu hapa, tukasign certificate saa hii hawatakula chakula yetu, so certificate tutasainia kwa reception. Bado sijajua kuna mlipuko wa mbolea. Sasa kwanza mwenye anatuunganisha harusi sio huyo mtu mwenye jina lake tulikuwa tumeandika kwa Sharia House tukiapply for the marriage certificate. Mtu ana sign na ana to officiate ni apostle mwingine rafiki yangu, alikuwa amekuja harusi yangu na rabas na t-shirt. Ndio assistant pastor wa lile kanisa akamuiba kando, akamwambia huyu mchungaji anataka kutesa huyu mtoto venye alitesa harusi yangu, yet huyu mtoto amemtumikia kwa uaminifu. Akampeleka kwa nyumba yake. Huyo pasta akapewa suti yenye hatoshi ndani. Longi ni because yule pasta alikuwa mfupi, na mwenye aliunganisha harusi yetu alikuwa watu wengine huko. Longi huyo akivaa ni don't touch my shoe, inafika hapa, inakaa mfuko ya kisi yake. Akapewa na koti ingine. Umewahi koti na imefika hapa?
Koti imefika hapa surely, for Christ's sake. Sasa inabidi ili ajitetee ashinde mikono, amekuja hivi, asifanye kwa hivyo mkono na asifanye makosa ya kusifu Mungu akiinua mkono hivi. Alikuwa anajua Apostle Ireri, lakini akatosha. Mungu aliprovide neema, watu hawakuona the weaknesses. Harusi ilikuwa colorful, ilikuwa na magari zote, ilikuwa na vyakula vyote. Brethren, wakati kumbe mchungaji wa kanisa amekosana na officiator wa harusi yetu, kwa sababu mtu amekuja akaambia mchungaji wangu, huyu pastor amenunua gari ameweka kwa barabara, anasema ya kwamba hiyo pledge ambayo mko nayo haimtoshi, he has nothing to lose hata msipompatia. Number 2, huyu pastor anapanga kutoka kwa ile kanisa na anahamia kwa nani? Kwa yule mwenye anakuja kuunganisha hii harusi. Ndio kwa sababu pastor wangu alikuwa mtu mwingine kutoka kwa wale wa jamaa wanapanda mandizi kule chini huko. Unajua huko hasira inaongoza kwanza ndio mwili ikuje. Akareact. Kwa sababu ya kureact na yule areact wangi akasema mtoto ni wako, harusi ni yenu, certificate ndio yangu, fanyeni mambo yenu. Akakaa kwake. Ilibidi apembelezwe. Kumbe ndio wakati tunaambiwa certificate itasainiwa kwa reception. Kumbe ilikuwa trying to buy time for the grace. Ndio harusi ikaletwa. Kwa harusi yangu sikukula. Lakini sijui ni roho gani Mungu aliweka ndani ya mke wangu. She utilized the food. She utilized the food. Tulipewa mapesa. Mwalimu ashika. Tulipewa mapesa, tulipewa nini? Mazawadi mingi. But immediately after that, umeona harusi inaisha, best man anahepa. Ninatoka hivi kwa gate, nikashikwa suti yangu ile alternative suit, sio original. Nikashikwa hivi. Ni nini? Hatutakuruhusu kwenda honeymoon mpaka utumalizishe pesa yetu. What are you saying? Huyo ni mtu wa tents. Excuse me, pesa yote tulipangia kila kitu inavyotakikana. Na mwenye alikuwa na manage pesa ni nani? Ni huyu mchungaji. Mchungaji anapigiwa simu, hayuko. Nilikuwa na anko yangu mwingine yule anakujanga hapa from airport huko. Akakuja akasema, ukitaka kujua mahali Mungu anatoanga mtu kabla aokoke, utajua saa hii. Usiguze huyu jamaa. Tafutana na watu mlikuwa mna communicate. Huyu ndo alikupigia simu akiitisha tende zako. Tafuta mahali utapeleka ujinga kabisa. God will provide people around who will come in various noises, but glorious noises. The noises whose objective is to redeem you. Akanishika, akanitoa hapo hivyo, tukaenda honeymoon. Watu wanaopaswa kutusindikiza kwa honeymoon ni nani? Best couple. Lakini kwenda honeymoon hatukupelekwa na nani? Na mwanaume, tulipelekwa na mama. Huyo mama kutufikisha huko akaombea kitanda chetu, ni kama tulikuwa na hope ya kwamba kuna kitu kingefanyika hiyo siku. Unajua umeumia. How do you go into Holy of Holies when you are fractured? You don't enter the Holy of Holies when you are fractured. Praise the Lord. That's our teacher now. That's our teacher. Gabriel haja connect. Sylvia ashaunganisha hivi vitu. Mama kaomba. Baada ya mama kuomba, akapigiwa simu kutoka kwa mchungaji mkuu. Hiyo pesa hao watoto walipewa, chukua zote ziende zilipe madeni. Kwa nini? Tuko na deni na pesa yote tuli budget inavyohitajika. Ndio tukaanza kuambiwa, Bishop alisema hawezi kanyaga kwa harusi ya mtu mwenye hajamnunulia suti. Namba 2, mtoto wa bishop alikuwa karibu afukuzwe college kwa sababu ya 10,000 za kuregister mtihani, akachukua hapo. Kwa hivyo pesa yetu ikawa imekamuliwa. Brethren, it was not easy. Kitu kilituokoa ni baba yake wa kiroho wa kanisa la nyumbani. Alikuwa anaona kwa line watu wanakuja na magifts, wananisalamia na wanapatia mama, na mama anaweka kwa kikapu yake. Anaweka baba. Akaangalia akaona niko na experience, huyu jamaa ataumizwa. Akachukua bahasha Alikuwa amenifinya kwa mfuko hapa nyuma, akasema, mtoto wangu, maharusi zinakuanga na mambo, hii bahasha itakusaidia pahali. It had 7,000 Kenya shillings. Hiyo ndio ilikuja kutuokoa baadaye, na tukasikilizana na mke wangu, tutaenda kwa nyumba. By then I was in a one bedroom house. Tunaenda kwa nyumba, na hiyo nyumba yetu tutaeka kafuli ndani, tufungie ndani, na tuchukue karatasi ya photocopy tuandike juu "We are away", na tuweke namba ya simu tuhang kwa mlango, na hiyo nyumba ikuwe honeymoon kwa jina la Yesu. And the objective of God was achieved. Wakati wa kufungua gifts, ziliibiwa zingine, zilichukuliwa zingine. Halo? Kuna box nyingine inatoshana na Boaz hivi, imewekwa maua, imeng'ara vizuri, lakini ukiingia ndani karatasi ya nylon iko ndani, imepulizwa, imejaa hewa na iko na simu simu tatu, sio simu zenye zimeroliwa kama mpira, simu simu tu tatu zimetupwa ndani. Tukajua roho ya Waluhya imehusika hapa, lakini Mungu ni nani? I bless the Lord for what they took us through. But one thing we thank God for is that they never took love away from us. Right from the onset. Hallelujah. Nakumbuka tukipanga hiyo harusi, guka yangu akaniita nyumbani Butere, akasema ya kwamba sisi watu wa Shibanga tunakuanga na kitu kinaitwa Dono Community what and what ya kucontribute towards vitu kama vile harusi, matanga, ni kind of like a welfare. Hivyo tunakuita, tumeanza 6 months ago. Mama ako ndani, mama yako ako ndani, watu wengine wako ndani, ni wewe hujaingia, but since we mean well, tunakuita ili ukuje uregister na ubackdate those 6 months zenye zimepita, ubackdate ulipe hizo vitu zote, kisha baadaye tuanze kutembea kwa kila mlango tukicontribute shilingi 100, 100, 100, community ya Washibanga Baluchara wote to raise the right amount of money to hire basi tukuje tukutembelee Nairobi tukikuimbia wimbo mwana wa mberi bayaye. I did that with my wife. Tukatoka hapa tukaenda Western, tukafika tukakutana na Kuka. Kuka kaitana, he was one of the admins, akaitana na two other admins, main leaders kwa hiyo kikundi ya welfare ya watu wa Shibanga, akaita na wote ni watu wa familia yangu, anko, guka, anko, wote watu wa familia yangu. Sasa tukalipa hiyo vitu yote, we utilized close to almost 5000 shillings. Tukalipa hiyo pesa, pesa ambayo ilikuwa imetosha kiatu ya msichana, tukapatiana. But all of a sudden, siku tulikuwa tumeambiwa mambo itaanza kufanyika, hakuna kitu kilipata kufanyika. When we followed up, guka akaogopa, akahepa. Then an uncle of mine showed up and he told me, "My son, let me tell you the truth. Umekatwa miguu, watu wa Shibanga hawajakataa. Yes, umekatwa miguu na baba yako mwenyewe wa kwa nyumba, who is a village elder today." Praise the Lord. They took us through that, but they never killed love between me and my wife. Brethren, the love between you and God must not be affected by any circumstance. Sometimes situations might be. Let me speak to Mama Mercy. Mama Mercy there. Mama Mercy, listen to me. Let me I repeat this again. I like reading of this in Joshua chapter 5. Somebody listen to me. Hallelujah. Generation ya wana wa Israeli ambao walitoka Misri mara ya kwanza, wote wamepata kufariki dunia katika jangwa, hawapo. Lakini kuna kizazi kingine kipya ambacho kimezaliwa ndani mwa jangwa, bado ni wana wa Israeli. They are young. They are what we will call in the current generation the Gen Zs. They are radical, they are powerful, they are profound in nature. Hao watoto, they are dynamic. Bwana asifiwe. They are extravagant. When ideas, they have facts. They can hack accounts. They are just extraordinary. But God tells Joshua, in as much as they can fight, in as much as they are powerful, tell them this business they cannot accomplish.
It till after they get into the covenant. And what was the covenant? The Mosaic covenant. Let them get into the Mosaic covenant. Hallelujah. They are powerful, yes. They have the fighting skills. They have the knowledge and understanding of these things. But they cannot be able to challenge the enemy without the grace. And for them to be able to locate the grace, they must accept to get into the covenant. And the manner of covenanting, it is the manner of circumcision. Nyasaye nabolera Joshua, "Syokasie efibano fyetsikokoto. Go and make flint knives out of those stones." Hallelujah. Otsie oshebe abana abo, wende watairi. The Bible says, after they were circumcised, before they healed, while they were still bleeding, the enemy came. The Amalekites came. The question becomes, should we wait till we get healed? Should we wait till it gets well? We have to keep on keeping on. Because in as much as we are wounded, there are people we are covering. There are people who are trusting us. There are people who rely on us. And for your information, God trusts us with assignment. I repeat it again, brethren. Love is a bloody business. True love is a bloody business. It involves denying yourself. It involves sacrificing what was not in your pocket as at that time. It involves going an extra mile, raising a standard that was not meant for that time. It is a bloody business. Therefore, it doesn't matter. Mkono mmoja ushike silaha na huu mwingine ufunike the wounds. Cover the wounds. Oh Baba, katika jina la Yesu, nyumba hii ina watu ambao mioyo ina vidonda kwa sababu ya mahusiano yaliyovunjika, kwa sababu ya yale waliofanyiwa na wachungaji, kwa sababu ya jinsi ambavyo maisha na uchumi vilivyo. Watu wameumia kwa kiwango ya kwamba unapowaambia kuhusu uwezo wa Mungu, they take too much time assessing you. They take too much time doubting you. I pray, Lord, in the name of Jesus, you who watches over the hearts of men, wafungue watu wako, wafungue watu wako, wakaanze kuona mwanzo mpya, wakaanze kuona upya wa maisha, ya kwamba mtu akapate ujasiri tena wa kukutumikia licha ya changamoto, wa kukutumikia katikati mwa vita, wa kushika microphone akahubiri Yesu hata kuhusu vitu ambavyo Yesu hajapata kumfanyia. Twaomba katika jina la Yesu, sawa na jinsi maandiko yanavyosema, kwa maana jinsi hii, jinsi ya dhambi, jinsi ya ulevi, jinsi ya ushirikina, jinsi ya kukataliwa, jinsi ya kurogwa, Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee, ya kwamba yeyote amwaminie asije akapotea, bali awe na uzima wa milele. Mwalimu ametufundisha asubuhi ya leo ya kwamba kwa sababu ya imani tukahesabiwa haki, sio kwa sababu ya matendo. Romans 4 right from verse 1. Tutasemaje kuyahusu haya mambo? Ingekuwa kwamba haki inahesabiwa sawa na matendo, basi Abrahamu angekuwa na kitu cha kujivunia kwacho katika ulimwengu wa kisasa. Lakini kwa sababu Mungu humhesabia mwanadamu haki sawasawa na imani, ndiyo kwa sababu Paulo anaandika vitabu vingi ile hali hajatembea na Yesu kwa muda mrefu. Litukuke jina la Bwana, ya kwamba leo mtu ataamini neno lako, ataamini huu uimbaji, ataamini huu uombezi na akakuabudu Mungu, na wewe umfungue, na wewe umbariki. Karibu kwa ibada ya leo, karibu kwa wamama hawa, kwa wazee hawa, msaidie mtu, mfariji mtu, muonee mtu huruma, mwelekeze mtu, ponya kazi za mtu, na Baba utwaliwe utukufu juu ya uso wa maisha haya, juu ya uso ya ndoa hii, juu ya kazi hii, juu ya huduma huu, juu ya afya hii.
Ninasikia katika jina la Yesu leo laana za magonjwa zinavunjika, laana za umaskini zinavunjika kwa sababu ya upendo wa Mungu. I give you the treasures of darkness and riches in sacred places. Kwa sababu ya upendo wa Mungu. Bado Daudi anauliza, is there somebody left? Is there anyone still left in the house of Saul that I may show him mercy? The love of God, love of God. Watu wanapona magonjwa ya damu kwa sababu ya upendo wa Mungu. Mtu anafunguliwa mlango wa kazi kwa sababu ya upendo wa Mungu. Kuna mtu watoto wamepotelea nje, wanarejea back to the order just because of the love of God. Somebody thank God for his love. Somebody thank God for his love. As you stand on your shoes, somebody thank God for his love. You may not be where you may have wanted to be, but praise the name of God. Were it not have been the love of God, you could have been consumed by now. Maana kuna wale ulikuwa nao katika hilo daraja, lakini hawakufanikiwa kuvuka ng'ambo ya pili. Jina la Bwana likatukuke kupitia kwa maisha yako, kwa sababu upendo wa Mungu upitao fahamu za wanadamu ulitua juu ya maisha yako. Licha ya kuwa ulizaliwa katika boma la maskini, licha ya kuwa haujasoma, licha ya kuwa hauna urembo, licha ya kuwa hauna pesa, hauna kazi nzuri. My goodness. Somebody give thanks for the love of God. Yabo baoni Wale ambao wameokoka wana baraka, wale ambao wanamwamini Mungu wana baraka, wale wamwombao Mungu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Leo tumetangamana hapa kwa sababu ya hayo mambo.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Naomba upendeze moyo wa Mungu kwa vile unamwamini, kwa vile unamwabudu, kwa vile umeokoka, kwa vile unampenda Mungu, basi na baraka za Bwana ambazo zinatajirisha na ziambatani na machungu na udhaifu wa maisha haya zikufate katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. Glory to Jesus. Glory, glory. Hallelujah. Oh, glory. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Glory. Amen. Amen.
Celebrate the Lord, somebody in the house of the Lord.
Hallelujah.
Celebrate the Lord.
Glory to Jesus.
Celebrate the Lord. Celebrate the Lord.